Mengi na ya kimataifa. Si kwamba hawezi kuja hapa, anaweza kuja hapa, lakini ni wajibu wetu wasaidizi kuja hapa kuanzilisha mchakato huu wa kuwasikiliza, kutatua matatizo, kile ambacho kitalazimika kupata kibali chake. Tukienda kila kitu kinakuwa kiko safi. Na kwa hiyo basi, wito wenu serikali uliupokea, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais akaniambia nenda kazike, na niliwaomba pale kibali kwamba nimetumwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuzika, nikirudi Jumatano saa 4 tunaanza kikao chetu. Nimetekeleza kama nilivyoahidi, na kikao hiki kimetoa fursa ya wazi kwa wengi kuzungumza kwa undani zaidi. Najua hakuna sekta isiyokuwa na matatizo. Najua yale yote mnayosema inawezekana bado yako mengine hayajapata nafasi. Hatufungi milango ya kikao hiki leo, tunaendelea. Tutapata forum nzuri ambayo inaishia mpaka kwenye Baraza la Biashara la Taifa, ambako pia viongozi wenu ni wajumbe kwenye baraza lile, na mwenyekiti ni yeye mwenyewe mkuu wa nchi. Tanzania oye! Biashara oye! Nataka niwaambie Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuthamini sekta ya kibiashara kuwa ndio sekta inayoinua uchumi wa nchi hii, sekta ambayo inawezesha kila Mtanzania anayejishughulisha kupata kipato chake. Ameunda utaratibu wa mabaraza hayo na aliagiza kuanza kufanya maboresho kuanzia wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa. Akafungua milango ya wawekezaji kwenye sekta waje nchini ili kuja kuchangia uchumi wa nchi hii. Malengo haya yanawezesha taifa hili kupata mafanikio, na sisi Watanzania tumepata nafasi ya awali kuingia kwenye sekta hii ya kibiashara. Hata mlipokuwa mnabishana hapa kuhusu Wachina, nilikuwa najua mnamaanisha nini, kwamba rais wetu ametoa msisitizo, Watanzania tunao uwezo wa kuingia kila sekta, sasa tuingie. Na hivyo basi, iwe tayari mmeanza, endeleeni. Lakini kama umekuja hapa hujaanza biashara, anza biashara, fursa ipo na serikali ipo itakutumikia. Ofisi ya uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya waziri mkuu, namleta katibu mkuu wangu. Wizara ya Fedha, kwa kuwa katibu mkuu yeye ni mlipaji mkuu, muda mwingi anakuwa yuko ofisini, naibu katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Tumeunda timu ambayo ikitoka itakuwa na majibu. Hakutakuwa tena na swali hili labda tukamuone fulani. Wakishajadili likiwezekana linaisha hapo hapo. Lakini pia tunamuingiza katibu mkuu wa Wizara Maendeleo ya Jinsia na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Makundi Maalum, ambako kule ndani kwenye ukundi wa wafanyabiashara hawa tuna machinga wako pale, lakini pia wao ndio wanashughulikia maendeleo ya jamii wakiwemo wafanyabiashara. Katibu mkuu wake anaingia hapa. Na kwa kuwa jambo hili limeanzishwa Dar es Salaam na soko letu la kimataifa liko jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya mikoa mingine katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anaingia kwenye tume hii. Na taasisi yenyewe ya TRA, mambo mengi mliozungumza hapa yanagusa sera, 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 tafiti, mipango na nini. Yule mtendaji mkuu wa sera wa TRA na tafiti anakuwa mjumbe wa kamati hii. Na huko huko TRA, kwa kuwa sehemu kubwa ya tozo za ndani ya nchi, kodi hizo, VAT na kila kitu ziko chini ya kamishna wa kodi za ndani. Kwa hiyo kamishna wa kodi za ndani atakuwa kwenye kamati hii. Hao ni 7 kutoka serikalini.
Kwa upande wa wafanyabiashara, mwenyekiti wa taifa akisimama kwa ajili ya maeneo mengine na mikoa mingine au mwakilishi, yeye anaingia moja kwa moja kwa upande wenu. Mimi nitataja wawili tu, halafu hao watano nitapata proposal hapa, nataka kamati nisome leo leo. Na wa pili namchukua kwenye jiko. Jiko lenyewe ni soko la kimataifa la Kariakoo. Yule mwenyekiti wenu anaingia kwenye kamati hii. Watano wengine basi, kama sekretariat ya soko la kimataifa lipo, mkiwapa nafasi pia wale waliotoka mikoani, nataka majina yao hapa niyasome hapa nitakapokuwa namalizia kazi yangu. Kwa hiyo hayo majina matano niyapate kutoka kwenu. Watanga, eh? Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Tutulie, tutulie. Bwana Isa Masud, yeye ni watatu kwenye timu hii. Vunja Bei, Vunja Bei. Vunja Bei, yeye ni wanne, bado watatu. Eh? Nani? Mgandila, Mpandila, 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 eh? Bwana Mpandila anaingia kwa watano, bado wawili. Bado majina mawili. Tupate mama pia, tupate mama kwenye hili ili awakilishe wakina mama huko. Mama Magoda, eh? Mama Bonge. Aha. Mama Bonge. Wa mwisho mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Livembe, mwenyekiti wa soko la kimataifa la Kariakoo Mheshimiwa waje mbele. Haya. Mheshimiwa Livembe mwenyekiti wa taifa, Bwana Mheshimiwa Martin Mbwana kutoka soko la kimataifa la Kariakoo, Bwana Isa Masud kutoka Tanga, Bwana Vunja Bei, Bwana Mpandila, Mama Bonge na Bwana Omari Hussein. Makatibu wakuu na wana udhuru, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda Biashara, Naibu Katibu Mkuu Fedha. Tunapoelekea mwisho, walioko mbele yetu kwa makusudi, kusije mtu mwingine nje yao kajifanya yeye ni tume, alafu akaingia kwenye haya malalamiko tunalalamika ya rushwa rushwa na kuomba rushwa huko. Kwa hiyo hawa wakija kwenu, hawa ndio rasmi, na naamini mnawaona watafanya kazi kwenye soko la Kariakoo la kimataifa. Wana uwezo wa kwenda kwenye masoko yetu ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, Manzese, Mwenge, Tandika, Mbagala, Kigamboni na kama liko soko nyingine, lakini pia watakwenda pia Zanzibar, watakwenda pia mikoani, Hasa kwenye majiji Mbeya, Mwanza, Arusha, lakini pia Tanga na maeneo mengine ambayo ni ya mipaka kama vile Mara, Songwe, Kigoma, maeneo haya, ili wakutane na wafanyabiashara, wakutane na taasisi za serikali na wana uwezo wa kumhoji yoyote, ili wapate kitu ambacho kitasaidia serikali kupitia nia njema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja kwenye Baraza la Taifa la Biashara anaweza, au akifanya maamuzi atakutana na nyie, baada ya kumpelekea mrejesho tutawajulisha kuwa rais atakuja. Ndugu wafanyabiashara, naomba sana nirudie tena, dhamira ya serikali ni kuona mkifanya shughuli zenu mlizojipangia kwenye familia zenu, hiyo ya biashara, na serikali yetu itaendelea kuwezesha biashara zenu. Kilio chenu tumekisikia, na ndio kwa sababu mimi narudi tena kwa mara ya pili kwa maelekezo ya rais wetu. Naomba sana muone nia ya dhati ya serikali yenu kwamba serikali inapenda kuona mfanye biashara yenu na mpate mafanikio, na serikali yetu kupitia rais wetu inawapenda mno, na hii ndio dhamira tunaikusudia. Lakini soko letu tunajua nyie mna mikopo, wengine wa mikopo umiza ambayo inatarajia kufanya biashara za siku wakalipe, lakini maisha ya kila siku yanategemea mapato haya. Hatujaishia hapo tu, mnahitaji pia kupanua mitaji yenu, mpanue biashara. Tukipunguza siku moja inapunguza tija ya mpango kazi wako wa kufanya biashara. Siku hizi nne zilizopotea, naomba sana, naomba sana na nawaomba sana sana wafanyabiashara wetu wa Tanzania, hasa soko hili la kimataifa, mjue kwamba soko letu hili nalo ni soko la kimataifa. Tumeshafungua milango kwa nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda wenyewe. Wale walioondoka kufanya biashara hapa kwenda huko, hebu turudi tuwarudishe, na tunaungana na nyie kwa pamoja tuwarudishe wateja. Haipendezi na inaumiza kusikia nyie mnachukua shuka hapa kwa kuchukua Uganda wakati bandari iko hapa na zinapita hapa. Hatuna shida yoyote ile. Kama kuna sheria yoyote ile, na kwenye maagizo yangu nitaiweka ifanyiwe mapitio ili kuwe na harmonization, ili kuwe na mwenendo wa biashara unamridhisha mteja mlipa kodi na sisi wakusanya kodi. Watanzania wanategemea maendeleo kwa kodi. Nyie kwa hizi siku mbili hizi athari tayari tumeipata, lakini hatuwezi kulalamika. Tunajua mlikuwa mnatumia njia hiyo kama mbinu ya kuonyesha matatizo mlionayo, na mlifanya jitihada kukutana TRA, mkaona bado, mkaita wilaya, mkaona bado, mkaita mkoa, mkaona bado, mkatumia mbinu hiyo kutuita. Jamani, si nimekuja? Haya ndio malengo ya serikali. Nataka niwahakikishie kuanzia leo, mkipata matatizo, wizara yenyewe milango iko wazi, nendeni. Ofisi ya uratibu ya waziri mkuu iko wazi, njoeni. Tutawasikiliza na tutatatua matatizo. Hakuna jambo lolote kama haya tuliyoyaweka. Kwa nini tuliweka tukashindwa kuyatoa? Tuna uwezo nayo. Kwa tunaanza na timu ambayo itapita, na muangalie vizuri, wakija basi muweze kuwapokea. Lakini mbili, agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi, imeleta vijana wa kwenye kozi mpya, wameingia humo, wamekuja na shida hizo na tamaa zao za maisha. Hapana, kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao. Lakini pia Tumesikia hapa watoza kodi wengine na jeshi la polisi. Najua jukumu la jeshi la polisi ni kulinda mali na watu. Kazi ya kukagua risiti sio wao. Mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, lete kodi, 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 italeta mkanganyiko, lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa. Mbili, tozo za store. Nataka niwaambie, iko sheria ya maghala, ndio store hizo hizo, inayotekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, haina mgogoro. Kila mwenye store kwa kuwa anafanya biashara, kwa kitendo cha kufanya biashara analipa kodi. Na ni utaratibu wa kawaida, si ndio? Na kama kuna store nyingine pia nayo analipwa kodi. Najua biashara mnazobeba jioni hamrudi nazo, kuna mahali mnapeleka mnazirundika, huyo mnamlipa na yeye anatakiwa kulipa huyo huyo, sio nyie. Si mmenielewa nachokisema? Kama store inayotozwa kodi na viwanda na biashara haina kero, kwa nini kero zije kwenye store ya wafanyabiashara wakati wote ni wafanyabiashara? Hata kule kwenye viwanda biashara kuna dosari. Hapa niko na mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, yeye ndio mwenye sheria ile na anatoza kodi tozo kwenye maghala, lakini haina kelele. Wenye maghala, wenye store wanalipa kupitia Wizara ya Viwanda. Kwa nini kelele ziibuke kwa TRA? Maana yake ni nini? Sheria hiyo iliyoko si mbaya, lakini kuna kanuni hapa, kanuni ambazo zinawezekana zimetengeneza mianya ya kuleta kero. Kwa hiyo kanuni hizo nazisitisha mpaka hapo zitakapoangaliwa tena upya. Hili toka juzi nilipotamka lilishasimama, wanafanya mapitio, na kwa hiyo kamati hii itapitia kwa kina, ibaini tatizo liko wapi, kwani kuna mgogoro, na itaangalia unafuu wa mfanyabiashara, kama ndio utozaji ulikuwa wa namna ambayo inamletea hasara mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara mwenyewe ni nyie ambao mnafanya shughuli za kuchukua bidhaa na kwenda kuweka. Store ni ya mwenye store. Nyie mnapeleka pale kwa makubaliano yenu, bwana mia ni mia basi, lakini mwenye store kwa sababu anapata mapato ile kwa taratibu za kodi ni lazima alipie kodi. Lakini shida ilikuwa ni pale panapokuja kuhusisha kodi za mzigo, tozo na nyingine, alafu inatamkwa ni tozo ya store, ikaleta maana mbovu kwa store. Hiyo tumesitisha na kamati hii itakuja kutanzua tatizo hilo. Mizigo iliyokamatwa, tunaambia ziko store mbalimbali zimerundika mizigo ya wajasiriamali wetu, na mingine inafika mpaka hatua inaoza kwa sababu aliyeweka anaogopa kwenda, na anaogopa kwenda kwa sababu anaambiwa huko kuna mtu anakamata, ukienda tu anakukamata. Sasa mizigo hii, wale wote wenye mizigo mtoe taarifa kwa kamati hii, ili najua mwenyekiti ulisema nitoe kauli ya kufungua sasa hivi.
Nataka nizungumze kitu kimoja. Hii mizigo tukisema itoke mara moja, unaweza kuwa na tafurani hapa. Iratibiwe. Wale wenye mizigo Kipata, kamati chagua mtu mmoja akae huko aratibu, kila mmoja aseme mzigo wangu huu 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 huu. Alafu kamati mtaratibu siku moja akipata kuona namna mzuri ya kuipata mizigo hiyo. Lakini nyie mtafanya mapitio, mzigo huu unatokaje? Kama kero ilikuwa ni ukubwa wa kodi, nyie kama timu mnaweza kufanya. Kamishna TRA ana sheria inamruhusu pia kurekebisha kodi. Kamishna TRA, mizigo imekaa sana, mingine imepoteza thamani, mingine inataka kuoza. Uking'ang'ania kulipwa ile ile hutapata chochote, itaharibika. Nenda kaangalia utaratibu mwingine wa bei ndogo nafuu, iwezeshe watu waweze kutoa, au achia kabisa. Kamati itashauri.